Mtazamaji wa TBC na mdau wa maonesho haya ya Nane Nane, tuko Nzuguni katika viwanja vya Nane Nane nje kidogo ya jiji la Dodoma, na leo hii tumewatembelea moja ya idara za Wizara ya Kilimo, na hawa si wengine bali ni mradi wa kudhibiti sumu kuvu Tanzania, TANPAC. Hapa tutapata elimu. Bila shaka mimi na wewe sio wageni wa kusikia hii kitu inayoitwa sumu kuvu. Sumu kuvu inasababishwa na nini? Lakini utakapokuja katika banda lao, basi utapata elimu, tena elimu nzuri sana, mambo ya kuzingatia ili kuweza kuepuka mazao yako au nafaka yako kupata sumu kuvu. Kunaye mtendaji hapa atajitambulisha majina yake na cheo chake, lakini atatuelezea kwanza sumu kuvu ni kitu gani. Habari za wakati huu?
Salama salama. Kwa majina yangu naitwa Esther Bruno Masao, ni afisa mdhibiti ubora kwenye mradi wa kudhibiti sumu kuvu Tanzania au kwa kifupi unajulikana kama TANPAC. Kabla hatujaangazia TANPAC inafanya nini, twende kwanza kuifahamu kwamba hii sumu kuvu ni nini. Sumu kuvu ni sumu inayozalishwa na kuvu ama kwa Kiswahili maarufu au lugha maarufu tunayoifahamu ni fangasi ambao hushambulia mazao. Sumu hii kwa bahati mbaya haionekani kwa macho, haina ladha na haina harufu. Ili kutambua kwamba mazao haya yamechafuliwa na sumu kuvu, ni vipimo vya maabara pekee vinaweza vikathibitisha kwamba mazao haya ama chakula hiki kimechafuliwa na sumu kuvu. Isipokuwa hawa fangasi ama kuvu wanaozalisha hii sumu tunaweza tukawatambua wanapokuwa wameshambulia mazao yetu. Wanaweza wakajidhihirisha kwa rangi ya njano, kahawia ama kijani kwenye mazao yetu. Sasa hii sumu kuvu hutokea wakati gani? Sumu kuvu awali kabisa hutokea shambani pale ambapo mazao yanazalishwa, kwa sababu hawa kuvu au fangasi huwa wanaishi kwenye udongo, ndio makazi yao ya kawaida. Kwa hiyo wakati wa kulima mazao ama kuzalisha mazao yetu, inapofika kwenye hatua ya upevushaji, mfano mahindi yakiwa yanatoa mbelewele ama karanga zinatoa maua, pale ndipo wale fangasi hutafuta njia ya kujipenyeza na kuingia kwenye lile gunzi ama kwenye zile punje za mazao yetu. Sasa katika hatua hii kitaalam tunamshauri mkulima kwanza kabisa afuate kanuni bora za kilimo, kwa maana ya kupanda kwa wakati, kutumia mbegu bora kama anavyoshauriwa na mtaalamu wa eneo lake. Lakini akishafanya hayo yote, kuna kiatilifu cha kibaiolojia ambacho kinajulikana kama Aflasafe. Hii Aflasafe ni wadudu ama viumbe hai ambao wamezalishwa kwa ajili ya kushambulia wale fangasi ambao wanazalisha sumu kuvu. Ni kama tu kwenye mfano wa kawaida tunaweza tukasema paka na panya. Ukiwa na panya ndani unaweza ukamweka paka akawala wale panya na madhara ya panya yasipatikane. Kwa hiyo hii Aflasafe ni kiuatilifu ambacho kinawekwa shambani wiki 2 kabla ya mazao yetu hayajaanza kuchanua. Katika hatua hiyo tukishavuka, eneo jingine muhimu ambapo mazao yanaweza yakachafuliwa na sumu kuvu ni wakati wa kuvuna. Kama nilivyosema hapo awali, hawa kuvu wanapatikana kwenye udongo, ndio makazi yao ya kawaida. Kwa hiyo mara nyingi tunapokuwa tukivuna mazao yetu huwa tunayachanganya na udongo au yanagusana na udongo. Kwa hiyo tunashauri mkulima anapokuwa katika kipindi cha kuvuna ahakikishe ana vyombo safi, iwe ni kikapu, iwe ni tenga, iwe ni kiroba ambacho ataweka mazao yake, alafu atakwenda kuyaanika kwenye turubai safi ambalo litakuwa linazuia mazao yasigusane na udongo ambako ndipo kuvu wanapatikana. Nirudi nyuma kidogo. Kabla ili kuzalisha hii sumu, huyu fangasi anahitaji hali ya unyevu unyevu pamoja na hali ya joto joto. Kwa hiyo sasa tumeshamdhibiti huyu fangasi, hajaingia kwenye mazao yetu. Hatua nyingine itakayofuata au hatua hatarishi kwa huyu kuvu kuzalisha sumu ni wakati wa kukausha na kuhifadhi. Tunasema kwamba mazao yanatakiwa yakauke kwa kiwango kinachohitajika kitaalamu. Ukikosea usipoanika mazao yako mpaka yakakauka kabisa ukayahifadhi, kwa sababu ya ule unyevu unyevu na kwa sababu ya riski kubwa ya hawa fangasi kugusana na yale mazao, unatengeneza mazingira rahisi zaidi ya hawa kuvu kuzalisha sumu kuvu, kwa sababu inawezekana kwa bahati mbaya ikapenyeza punje moja kwenye ile mzigo wako wa mazao ambayo ina kuvu.
Sasa yule kuvu asipopata mazingira wezeshi hawezi kuzalisha sumu, lakini akipata mazingira wezeshi ambayo ni maji maji pamoja na hali ya joto, huyu kuvu anaweza akazalisha sumu.
Mtazamaji, hiyo ni elimu tosha, lakini wanakuambia huu mradi wa kudhibiti sumu kuvu wako hapa mpaka tutakapokuwa tunakamilisha au tunapofikia kilele cha Nane Nane. Kwa hiyo fika katika banda hili. Kwa nini usiwe tajiri ukiwa na afya yako? Manake mradi wa kudhibiti sumu kuvu Tanzania wanasema afya yako, utajiri wako, maisha yako. Kwa hiyo zingatia, njoo hapa upate elimu uweze kuvuna mazao ambayo yako vizuri na hayajaambukizwa sumu kuvu. Mimi ni Victoria Patrick, mpiga picha ni Amina Hamis.